Karibu katika Big Story Explained. Mi naitwa Frederick Bundala Skywalker na hii hapa ni sns.co.tz.
Big Story Explained on sns.co.tz.
Bila shaka Jumatatu hii imekuwa ni mbaya kabisa kwa rapa mkongwe nchini Marekani, mfanyabiashara, producer vile vile Diddy Sean Combs, ambaye makazi yake katika sehemu mbili huko yalivamiwa na Feds, hao wanaitwa Homeland Security, ambao walifika katika makazi yake kule Los Angeles nchini Marekani katika jumba la kifahari ambalo thamani yake ni takriban dola za Kimarekani milioni 44. So it's a mansion. Hapa wanaishi wanaye, na wakati hawa Homeland Security officers walipofika waliwakuta watoto wake wawili, Justin pamoja na King Combs. Hii ndo tunasema kwamba mchuma janga hula na nduguze, ama sasa hivi Diddy wanaye pia wameingizwa katika msala huu, kwa sababu katika zile video ambazo tumeziona TMZ, Fox 11 walionyesha kwamba Kings pamoja na Justin walikuwa wamefungwa pingu, lakini pia tuliona kuna ile video ambayo jamaa mmoja alikuwa ameshikiliwa mzobe mzobe, anatolewa nje na maofisa hawa wa Homeland Security ambao walikuwa wengi sana, takriban 100 walizingira jumba lote hilo la kifahari lake Diddy. Lakini pia Miami kule ana makazi mengine ambako nako vile vile walikuwa wamekwenda. Sasa hao walikuwa ni watu kutoka Homeland Security wa New York Marekani, ambao walishirikiana na wale wa Miami na vile vile wa Los Angeles kwa ajili ya kwenda hapo kukagua jumba hilo, kujiridhisha na kile ambacho kinaendelea, ongoing sex trafficking investigation. Unasema ni usafirishaji huu ama biashara ya ngono ambayo Diddy anadaiwa kwamba amehusika nayo kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii hapa warrant ilitolewa, hizi warrants zilitolewa na mahakama ya huko Manhattan, Southern District of New York, kwa ajili ya kufanya ukaguzi huo, na ulikuwa unaona maaskari hawa polisi wa HSI wakiwa wanapokezana maboksi mbalimbali ambayo wameyachukua kutoka katika jumba hilo kwa ajili ya uchunguzi huu ambao unaendelea. Wakati huo hili linaendelea, ndege yake binafsi Diddy ilionekana kule katika visiwa vya Caribbean kule Antigua, ambako ndege hili linaloitwa Love Air LLC lilikuwa huko. Haijulikani nini ambacho ilikuwa inafanya, lakini iko grounded katika visiwa hivyo. Haimaanishi kwamba Diddy mwenyewe alikuwepo ndani ya ndege hiyo, kwa sababu video zimeonyesha, TMZ wamepata video ambayo inamuonesha Diddy akiwa anazunguka zunguka katika uwanja wa ndege wa Miami, ambao hapo alikuwa ameshikiliwa kwa muda na entourage yake na watu wake wengine waliokuwa naye pamoja. Lakini kikubwa zaidi ni scene ambayo tumeiona kiukweli, ambayo inaonyesha vijana wake wawili Justin pamoja na King wakiwa wamefungwa pingu, handcuffed, kitu ambacho kikweli kinaonyesha kwamba hili jambo sio dogo, ni ishu kubwa sana. Na jana vituo mbalimbali vya TV vilikuwa live, wameweka drones, wengine wako na helicopter juu kuchukua matukio mbalimbali katika mitaa hiyo huko. HSI wao wenyewe pia waliongea katika statement ambayo imesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wamesema hivi: "Earlier today, Homeland Security Investigations New York executed law enforcement actions as part of an ongoing investigation with assistance from HSI Los Angeles, HSI Miami, and our local law enforcement partners. We will provide further information as it becomes available." Kwa hiyo kama ambavyo vimesema awali ni kwamba waliokwenda hapa ni watu wa Homeland Security Investigation kutoka New York ambao wameshirikiana na HSI Los Angeles, HSI Miami pamoja na vyombo vingine vya dola ambao ni washirika wao. Na hii ni sehemu ya uchunguzi unaoendelea, upelelezi unaoendelea ambao Actually ni kuhusiana na masuala ya sex trafficking ambayo Diddy anahusishwa nayo. Sasa ifahamike kwamba hivi karibuni pametokea wanawake, watu mbalimbali ambao wamemshtaki, wamemshutumu Diddy kuwanyanyasa kingono, na vile vile hii imekuja ikiwa ni miezi kadhaa baada ya mwezi Novemba mwaka jana Cassie alipofile mashtaka dhidi ya Diddy, ambayo hii ni kutokana na namna ambavyo alimnyanyasa kingono katika miaka yote waliokuwa pamoja katika uhusiano wao uliodumu kuanzia mwaka 2005 hadi 2018. Lakini wawili hao haraka sana baada tu ya Cassie kufungua hii issue akasettle mapema. Bila shaka pesa nyingi sana Diddy zilimtoka kwa kumlipa Cassie, lakini Cassie yeye akasema kwamba bado atakuja kutoa kitabu ambacho ni Tell All, atazungumzia masuala yote yaliyoendelea katika mahusiano yao. Na actually madai mengi ya mazito ya kushangaza yalizungumzwa na Cassie katika issue hiyo, akisema kwamba Diddy enzi hizo alikuwa anamnyanyasa kingono, kumpiga, lakini pia kuna wakati alikuwa anamwacha afanye mapenzi na wanaume wengine huku yeye akimshuhudia pale, alafu yeye akijiridhisha kwa namna nyingine. Unaona mambo hayo ambayo yaliyosemwa. Lakini pia baada ya hii issue sasa ya HSI kwenda katika makazi ya Diddy, mwanasheria wake anaitwa Doug Wigdor amezungumza na kusema kwamba wataendelea kutoa support kwa vyombo vya dola wanapokuwa wanatafuta kuwashtaki wale wote ambao wamekiuka sheria, na vile vile kwamba huu ni mwanzo mzuri wa mchakato wa kuhakikisha kwamba Mr. Combs anawajibika kwa mambo mabaya aliyowahi kuyafanya. Ifahamike vile vile kwamba ni juzi tu vile vile mwezi wa pili Diddy alipigwa na lawsuit nyingine kutoka kwa mtu anaitwa Rodney Jones aka Lil Rod, ambaye alimshutumu Diddy kumnyanyasa kingono, sexual harassment, ambapo vile vile akimwekea madawa na kumtishia maisha yake. Pamoja na Diddy, watu wengine waliowekwa katika shtaka hilo ni pamoja na mtoto wa Diddy Justin, ambaye ndio unaona pia alifungwa pingu kwenye msako huo, mpenzi wake Yung Miami, mwigizaji maarufu Cuba Gooding Jr., Steve J pamoja na wengine. Hiyo ni sehemu tu ya kile ambacho kinaendelea katika maisha ya Diddy, ambapo kikweli jina lake kwa kuanzia mwaka jana na mwaka huu limechafuliwa sana kutokana na makosa haya.
Big Story Explained on sns.co.tz.
Lakini pamoja na yote haya kusemwa, ni kwamba Diddy amekanusha yote haya mashtaka na kusema kwamba hahusiki kwa namna moja au nyingine. Japokuwa ndo hivyo kwamba jina lake kwa sasa limeharibiwa sana na hatokei tena hadharani siku hizi. Mara ya mwisho alikuwa na promote album yake, lakini baada tu ya album yake kutoka, I think ilikuwa mwezi wa 9, hizi lawsuits zikawa zinajikusanya, zina pile up mpaka sasa hivi zikiendelea kuongezeka. Na ukiona kwamba HSI wameingilia kati na kufanya uchunguzi wao huu, maana yake ni kwamba tusishangae kuona Diddy akishtakiwa kwa makosa haya, ambao kiukweli tumeona kwamba kuna watu mambo kama haya yameharibu kabisa maisha yao. Mfano mzuri ni Robert Kelly, R. Kelly, ambaye yuko gerezani kwa sasa, ambaye vile vile makosa kama haya ya unyanyasaji wa kingono yamemharibia kabisa maisha yake. Sasa kwa Diddy ambaye madhara atakuwa ni makubwa zaidi, kwa sababu yeye ni tajiri, ni bilionea, akiwa na utajiri mwingi, makampuni mengi, kwake yeye ni high profile sana kwa kesi hii kumpiga, au sio? Na litakuwa ni anguko kubwa sana kwa nguli huyu wa biashara, muziki na mambo mengine. Kwa upande mwingine, pamoja na kwamba ni majanga yanamwendea Diddy, kuna watu wengine ambao wanafurahia. Mfano ni 50 Cent ambaye tangu hizi kesi zianze ku pile up kwa Diddy amekuwa akisherehekea sana, na hata wiki hii ishu hii ya HSI kwenda kuvamia katika makazi yake, basi naye pia amekuwa akitania sana na kusema kwamba huu pengine ndio mwanzo wa anguko la adui yake. Aliweka post hii ya TMZ ambayo inaonyesha kwamba Los Angeles, Miami and New York homes raided by federal law enforcement. Akasema kwamba now it's not Diddy do it, it's Diddy done.
They don't come like that unless they got a case. Kwa anachomaanisha ni kwamba polisi wa HSI ama federal ama the feds huwa hawaji tu kukagua kama hawana kesi ambao wamegundua inaendelea. Na actually nilikuwa nikisikiliza coverage za vituo mbalimbali kama Fox 11, wao walikuwa wakieleza kwamba ukiona kwamba polisi wa HSI au feds wamekwenda sehemu, basi ujue kwamba wamejiridhisha, wameikusanya hii kesi kwa muda mrefu na kuhakikisha kwamba wana uhakika hiki ambacho wanakwenda kukichunguza kinasemwa kipo na wakitaka kujiridhisha zaidi. Kwa hiyo hiki ambacho wamesema 50 ni kweli kwamba hawaendi tu kama hawana kesi fulani. Kwa hiyo amekuwa akimock Diddy kuanzia hapo, lakini baadaye akaja kuweka posti nyingine, alikuja kuweka posti nyingine ambayo inaonyesha watoto wake Diddy, Justin pamoja na Kings, ambapo akasema shit just got real, the feds in all the cribs, damn they got the kids in cuffs. Kwa hiyo 50 Cent amekuwa kama blogger naye akitujulisha kinachoendelea katika kesi hii. Kama hiyo haitoshi, amekuja kuweka tena nyingine. Hii inaonyesha post ya rap ambapo kuna jamaa anaongea kuhusiana na hii issue, halafu akasema run off and left the kids in the whole ish, yo he doing the rest, said F it. Kwa hiyo anasema kwamba Diddy ni kama vile amewaachia msala wanaye, yeye amekimbia na issue ndio hivyo imewakuta vijana wake ambao walifungwa pingu. Lakini pia ameendelea kutania kuhusiana na private jets ambayo imeonekana huko Caribbean kwamba ni kama vile anakimbia na kuandika oh this shit is a movie, I told you but no you didn't listen, kwamba niliwaambia lakini nyinyi hamkutaka kusikiliza. Kwa hiyo unaona 50 Cent ni kama vile anafurahia hiki ambacho kinaendelea kwa Diddy. Lakini kwa hiyo ndo hivyo, issue hii imefikia sehemu ambayo ni hatari zaidi kwa Diddy, na pengine kama asipokuwa makini na kujidhatiti zaidi katika namna ya kujitetea na kuhakikisha kwamba anapata wanasheria wazuri, pengine hili linaweza kuwa anguko lake na hata kwenda jela wakati mwingine. Kwa hiyo tusubiri tuone kinachoendelea, lakini hii hapa story kwa ufupi ndicho ambacho kimetokea Jumatatu kuamkia Jumanne hii huko nchini Marekani. Hii hapa ni SnS.co.tz.